Leo tuko tena kwa mara nyingine ndani ya kipindi The First Level, na leo tunawapokea wasanii wawili, lakini wakiongozwa na msanii mkubwa ambaye amefanya vizuri sana hadi akakubalika na ndani ya Level International, naye ni mwanamuziki King Glor, na tuna maswali mengi ambaye tutamuuliza, atatupatia jibu na nyinyi wenyewe mtajua kuwa nini ilifanya awe kwa hali ambayo alipitia. E bwana mzee, vipi?
Ya poa poa tena poa, nashukuru tena kunitembelea tena saizi.
Bwana, leo tuko na wewe ndani ya kipindi na kuna mengi ambayo yamesemeka kwa mwaka ambao umekwisha. Leo tuko na wewe kabisa kwa muda kama huu. Tulitamani kujua afya ya kundi kuna namna gani?
Ya naweza kusema taratibu sana, unajua maisha yanasoga tu jinsi tunavyoenda hivyo tu. Zikizaga tu hivyo.
Mwaka mzima umekuwa kimya, tunaweza kujua nini imesababisha ukimya wako ndani ya mwaka mzima?
Ya najua watu wengi watajiswali sana kusema mimi nimebaki kimya zaidi sana miaka imepita, au sio? Yaani sisi tupo tu, unajua maisha ndio tunatupeleka changamoto huku na huku, changamoto familia, lakini tunafanya tunajikaza tu tuwe kwenye game tu tupambane.
Kuna watu fulani, unajua kazi zako unazifanya vizuri, hip hop unaimba sana, na kuna watu fulani ambao wamefikia lengo ya kufananisha na msanii fulani ambaye anaishi Dari, anaishi Tanzania, Mr Blue. Una uhusiano gani na Mr Blue ama hicho kitu unaomshakisikia?
Ah, ya najua tu, najua. Yaani Mr. Blue ni kama ndugu wangu mkubwa yangu, najua Mr. Blue. Yaani watu huku kuna kona, nikipita kwenye kona huku najua watu wengi wanajiuliza, wananiswali, kwa nini wewe vipi unaongea? Yaani stili zako kama Mr. Blue namna gani hivyo? Alafu mimi watu hawajui, najua wana confuse ambao ziko ndani ya kumbukumbu, au sio? Mr. Blue ni kama ndugu wangu huku Tanzania. Yaani mimi mdogo wake. Yaani kama watu hawajui, najua kama saizi unanifuata saizi. Kama sio unafikia hapo, unajua ukitembea huko kona kona unasema tu Mr. Blue ndugu wake King Glor Wembe.
Mr Blue unahakikisha kuwa Mr Blue ni mkubwa wako kabisa?
Mr. Blue mkubwa wangu Dar es Salaam, si unajua anaishi hapo Tabataba, au sio?
E, najua kabisa.
Anaishi Tabataba, anajua tuko DRC, lakini tunajua tunafanya collaboration naye pamoja, tukizungumza naye habari Tanzania, au sio?
Okay.
Ah,
Kuna swali ingine ambayo unakujia na itakuwa ya dada yangu hapa Irene Adronga.
yeah.
Sijui swali yako.
Alafu Mr. King Glor, unadhani ukimya kwako kwa mwaka mzima itakuwa rahisi kwako kabisa kurudia kwenye game?
Yeah. Yaani game tunafuatilia sana zaidi. Unajua kutoboa tu ni dakika. Unajua kufuatana na changamoto ambayo tunaishi hapo leo ndio inasababisha sisi tunarudi kama nyuma, au sio bana?
Alafu Mr. King Glor, kwa mwaka ambayo imepita umefunga na nini?
Ya mwaka ambao umepita hapo tulikuwa kufanya mambo mengi sana, zigizaga tu huko huko na huko. Alafu Mungu amebahatisha sana tuweze kufanya video ya song yetu, Kimya na Mboka, au sio? Unajua huko tu huku Kongo watu wanafariki sana. Ndio maana nilibidi niweze kaongea kwa viongozi, unajua wapate hiyo message ambayo unataka kuongea kwa wananchi, au sio?